Na ukiongelea timu kubwa Afrika hauwezi kuisahau kuitaja TP Mazembe. Leo hii TP Mazembe wameshaingia Dar es Salaam na kesho tuna mechi kubwa. Sisi kama viongozi tumejipanga vizuri sana. Ari ya wachezaji wetu ni kubwa na Mungu akitujalia basi kesho tutafanya maajabu. Mimi ambacho kilichonileta hapa ni kurudia tena kuwaomba washabiki wa Simba Sports Club wa Tanzania tujitokeze kwa wingi, tujaze uwanja wa Mkapa, tujaze uwanja wa Taifa. Hiyo inatusaidia kwenye namna mbili. Namna ya kwanza, inatoa nguvu na ari kwa wachezaji wetu. Wanajituma zaidi, yani wanafikisha yale malengo ya kujituma kwa asilimia 100%. Kwa nini? Wanajua kwamba Watanzania na wanasimba wako nyuma yao. Lakini la pili, kwenye Kiingereza tunatumia lugha ya intimidation, inawaogopesha wapinzani wetu. Na tumeona hapa kwamba hao Wasaura walikuja kwenye ile mechi ya kwanza walikuwa intimidated haswa haswa. Al Ahly pamoja na experience yao yote na AS Vita, lakini walikuja Dar es Salaam na kwa namna moja au nyingine wamekuwa na hofu kubwa kutokana na ushangiliaji wa shabiki wa Simba Sports Club. Kwa hivyo tujitokeze, tunatoa nguvu kwa wachezaji wetu ili waweze kujituma kwa asilimia 100, lakini pia tuwa intimidate hawa TP Mazembe na mwishoni tupate mafanikio. Kwa nini tukisema kwamba yule mtu wa 12 sio masiara? Mtu wa 12 yani washabiki wanatusaidia sana, na niwashukuru washabiki wa Simba, niwapongeze. Kwa nini niwapongeze? Kwa nini leo hii ukiona takwimu za washabiki kwenye Africa Champions League, hii ligi ya mabingwa tunaongelea, hakuna timu kwenye bara la Afrika ambayo imekuwa na following kubwa, timu ambayo imejaza uwanja wake zaidi ya Simba Sports Club. Hakuna Al Ahly, hakuna TP Mazembe, hakuna AS Vita. Simba inaongoza kujaza uwanja wake wa nyumbani.